Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia hata vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana, ili upate kujua siri za ufalme na nuru iliyo katika ulimwengu wa sasa tulionao, ili usianze kuwa na maswali mengi kwamba kwa nini watu ni wengi wanahubiri. Tuko katika nyakati za mwisho. Mungu yuko kazini, Yesu yuko kazini kwa ajili ya kuponya nyoyo ili watu wapate kuokoka. Leo tutajifunza siri nne za Yesu Kristo katika kitabu cha Matendo sura ya 16. Tutaanza na siri ya kwanza. Timotheo aungana na Paulo na Sila. Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyu alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyu afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwapo pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu, ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Nini tunafundishwa? Tunafundishwa kwamba baada ya mitume kuongezeka, wanafunzi wengi waliongezeka, hakiwepo na huyu Timotheo, na ameacha ushuhuda katika Agano Jipya. Kuna vitabu alivyoweza kuviandika. Safari yake ilianzia hapa. Tunaposoma hapa tunajifunza Mungu ni yule yule. Kwa hiyo waliongezeka, wakatawanyika, wakahubiri Injili, ikaenea mataifa yote mpaka ikanifikia mimi mnyonge niliyekuwa niko mbali. Siri ya pili, maono ya Paulo juu ya mtu wa Makedonia. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakatelemkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Nini cha kujifunza hapa? Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ana uwezo wa kukukataza na ana uwezo wa kukuamrisha, kwa sababu wewe unakuwa ni chombo kiteule ambaye ananena ndani yako ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye anayeamrisha upite huku au ufanye hiki. Kwa hiyo hapa tunashuhudiwa ndivyo anavyofanya kazi Roho Mtakatifu na watu wake. Hata sasa anafanya kazi na watu wake, hata mimi nimo na wengine wengi ambao amewainua katika kipindi hiki, kila taifa, kila lugha, wanafanya kazi naye kwa uaminifu. Lengo ni nini? Watu wamwamini Yesu Kristo ili apate kulijenga kanisa takatifu, na mwisho wa siku Yesu atakapokuja siku ya mwisho apate kuwaokoa. Kuongoka kwa Lidia. Basi tukang'oa nanga kutoka Troa tukafika Samothraki.
Kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli. Na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadhaa wa kadhaa. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. Nini tunafundishwa hapa? Wakati mitume wameanza kutenda kazi ya Yesu Kristo kwa uaminifu na wakienda mbio kwa kasi kuihubiri injili yake, wakawakuta wanawake hawa wakiwahubiri na kuwabatiza. Ndio wakapata mtu mwaminifu ambaye Mungu alimtuma akamwandaa toka kuumbwa kwa mbingu, akawakaribisha ili kuwahifadhi. Tunafundishwa nini? Mungu akiamua kukutumia atakuhifadhi hai na atakuinulia watu wa kukutunza. Siri ya nne, Paulo na Sila katika gereza. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pakusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi katukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuata upanga akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Akawaleta juu ya nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Kulipopambazuka makazi, wakawatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Paulo akamwambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi tena, wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri. Sivyo, lakini waje wenyewe wakatutoe. Wakubwa wa askari wakawapasha makazi habari za maneno haya, nao wakaogopa waliposikia ya kwamba hao ni Warumi. Wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje, wakawaomba watoke katika mji ule. Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji, wakaenda zao. Nini tunajifunza hapa katika ushuhuda wa Paulo na Sila? Ushuhuda huu uko wazi zaidi ya miaka mingi sana, na kila mtu anajua matendo makuu yaliyofanyika, na nyimbo nyingi zimeimbwa kwa ajili ya ushuhuda wa Paulo na Sila. Tunachothibitishwa hapa ni nini? Mungu akikuita popote, akikutuma, nenda kafanye kazi. Iwe gerezani, ukienda nenda kafanye kazi. Tunavyoona matendo makuu, cha kwanza wameenda gerezani kwa kufungwa, hawakulia, wakaanza kumsifu Mungu na kuimba. Malaika kashuka mwenye nguvu, Mwokozi akatumwa na Yesu akawaokoa. Lakini kwa imani na utiifu hawakukimbia, wakasubiri wenyewe wanene neno. Lengo lilikuwa ni nini? Ili kuwaponya wazione nguvu za Mungu. Hata leo tunashuhudiwa hivyo. Lakini kitu cha ajabu tunachokiona, wakambatiza mlinzi wa gereza. Lakini hapa tunaona hajabatizwa mtoni wala ziwani, amebatizwa katika ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto wa Yesu Kristo. Maana ilikuwa ni usiku wa manane na nyumba yote ilibatizwa, kuthibitisha kwamba kuna ubatizo wa Yesu Kristo na ubatizo wa Yohana wa maji mengi na toba, ili watu wapate kupona. Kwa hiyo nyakati tulizo nazo, tunapojifunza shuhuda hizi zinatujenga na kutuimarisha tupate kumwamini Yesu Kristo ili tupate kupona. Saa imeisha, nyakati zimeisha, nyakati zote zilizotabiriwa zimeshatokea. Vita vimetokea, matetemeko tayari, upendo kupoa tayari, kila kitu kilicho nani kimeshatokea. Na sasa anafungasha Yesu Kristo safari, mizigo yake kwa ajili ya parapanda ya mwisho. Na kabla ya parapanda tumeamrishwa, tumepewa nguvu, watu mbalimbali ambao tuna elementi za kumwamini Yesu Kristo, tutangaze ufalme wa Yesu kwa nguvu zote, watu wapate kujawa wengi katika ufalme wake na kuponywa roho zao. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.